Njoo bwana.
Mbona una hasira?
Lazima niwe na hasira nikiwa mpole, nyie mnatutawala.
Nimekutawala nini sasa?
Hivi nikuulize swali.
Eh.
Una nia gani na yale maharage yangu yale?
Tupo tena kwenye sekta ya maharage mume wangu.
Maana nimeshaanza kugundua kitu hapa hapa. Si unajua sisi hapa panatembea. Baada ya ule muda kupunguza maharage kuweka ndani, ukaita kijiji kizima ili mradi tu yaishe uone tutakula nini baadaye, si ndio hivyo?
Mume wangu.
Uwezi ukaniletea kijiji kizima nyumbani kwangu tunakula nini?
Kwa hiyo watu washindwa kuja kututembelea tu kwa sababu maharage yako yataisha kweli?
Walikutaarifu?
Ndio hawajanitaarifu, lakini wale ni wadogo zangu, siwezi nikawatupa jamani.
Wanakujaje bila taarifa kwangu na waamini vipi na wale mimi siwajui?
Mume wangu. Maana wewe umeanza kuwa na nongwa.
Nikwambie kitu. Katika hili sijaafiki. Na ninachokuomba, maharage yangu yale sipungue hata kidogo. Si wamekuja wamejipanga. Hifadhi ya kulala wataipata, kula kwao.
Mume wangu.
Nini?
Tumia utu. Yaani tumia hata utu muda mwingine.
Kwa hiyo unaona utu wa kuwapa hifadhi ya kulala ni mdogo? Bado tu sina utu na wewe unaniona sina utu. Wewe ndo una utu.
Mume wangu.
Wewe utawapa nini wale? Hii nyumba ya nani?
Nyumba ya kwako.
Ya kwangu. Hifadhi ya kuwalaza si mimi ndo nimeamua. Unataka utu gani? Niwape mwili wangu? Basi wakanitafune mimi.
Mume wangu, punguza hasira. Haya mambo yanaongeleka lakini jamani.
Niache. Nishamaliza. Watalala kula juu yao.
Mume wangu, sasa unajua utatoa wapi chakula mume wangu lakini?
Full stop. Walivyokuwa wanakuja walijua hapa wameacha chakula. Kama unaacho hapa ila maharage yangu yasipungue.
Mume wangu.
Nimeshamaliza hivyo.
Hawa wanaume hawa kazi mnayo.